Last time tuliishia sehemu ambapo nilielekeza namna ya kufanya tangazo au la kulifanya lile tangazo ambalo utakuwa umetumiwa na mteja wako. So guys, leo nitakwenda kuelekeza namna ya kutoa pesa mpaka inakufikia kwenye akaunti yako guys. So tutakwenda kuangalia kwanza hali ya lile tangazo letu kwamba lilikubaliwa au la. So tutakwenda kuanzia hapo. So guys, kama kawaida yetu unakwenda kufungua katika browser yako. Of course kuna email ambayo huwa tunaipokea baada ya kuwa umekubaliwa tangazo lako kwamba huyo advertiser au yule mtangazaji ambaye alikupa wewe umtangazie tangazo lake akikubali jinsi ambavyo wewe umetangaza lile tangazo kwenye grupu lako, utatumiwa message kwamba advertiser amelikubali lile tangazo na amekuwekea kiasi cha pesa ambacho mlikuwa mmekubaliana. Na mfano wa email hiyo, ngoja nifungue email yangu hapa kwanza guys, kwamba yule mtangazaji, yule mtu ambaye alikupa wewe tangazo amelikubali tangazo hilo. Kwa ukisoma maelekezo yake hapo naandika kwamba the ad post published on channel yako was accepted by the advertiser, nindi amekuwekea pesa katika akaunti yako. So guys, twende tuka confirm katika hili. So hapa nitakwenda kufungua ile akaunti yangu ya Telegram nione kweli kama nimewekewa kiasi cha pesa ambacho mimi nilikubaliana naye. Na baada ya kusign, kama unavyokumbuka last time kulikuwa na kama dola 59.13 kama sikosei, na leo ukiangalia kuna dola 60.53, so inamaanisha hela yangu imeongezeka. Na ukija ukiangalia hapa ad request utaweza kuona kwamba lile tangazo lilikubaliwa, ambapo jamaa aliniahidi kiasi cha dola 1.60, nikampa ofa ya asilimia 20 kwa sababu huyu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana. Kwa hiyo amenilipa kiasi kama dola 1.40, ndio kiasi cha pesa ambacho huyu jamaa yeye amenilipa kwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 6. So guys, kufikia hapo nadhani umeona kwamba tangazo langu limekubaliwa, na leo pia nimepata tangazo lingine hili hapa. So ukitaka kujua namna ya kuapply tangazo kama hili, just angalia video ambayo imepita hapo awali au video ya mwisho kabla ya video hii, utaona ni video ambayo inaeleza namna ya kuweka tangazo katika channel yako ya Telegram. Okay guys, pasipo kupoteza muda nitakwenda kuelekeza namna ya kuwithdraw pesa yako. So utagusa hii icon ya profile upande wa kulia juu. Ukishagusa hiyo icon, then utashuka mpaka sehemu pameandikwa withdraw fund. Guys, kwa utashuka mpaka hapo, na ukishashuka mpaka hapo, so then hapo utashuka kidogo. Inawezekana kuna njia nyingi nyingi za kutoa pesa. Kuna benki card strip, kwa ukigusa hapa utakutana na njia nyingi nyingi. So njia kuna bank strip, kuna Payeer. Kwa kama una account ya Payeer unaweza ukaitumia, kama una account ya crypto unaweza ukaitumia. Ila kwa njia ambayo mimi na suggest sana tutumie wa Tanzania, tutumie Tanzania, Kenya na Uganda. Nashauri sana tutumie crypto au Payeer kama utakuwa na account yake. So then hapo tutakwenda kugusa select. Okay guys, hapa tumechagua capitalist, tumechagua crypto. Kwa hiyo hapa tumeambiwa kwamba withdraw to capitalist. Kwa hiyo hapa utahitajika kuweka USDT TRC20 address na kiasi cha pesa ambacho wewe unahitaji kukitoa guys. So hapa nitakwenda kwenye Binance account yangu ama kwenye Trust Wallet account yangu, na then nitacopy USDT TRC20 address ambayo nitahitajika kuipaste hapa. Hakikisha kwamba una copy correct address guys. Na kama itatokea utakuwa haufahamu namna ya kupata TRC20 address au kufungua account ya Binance, comment hapo kwamba hauwezi, na nitakuelekeza nini cha kufanya guys. Okay guys, baada ya kufungua account yako ya Binance, so then utakwenda kucopy address yako. Kucopy address utagusa upande wa kulia chini kumeandikwa wallet. Ukishagusa hapo utakwenda kugusa sehemu pameandikwa deposit. Ukishagusa deposit utakwenda kugusa USDT, na then baada hapo utachagua TRC20. Ukishachagua TRC20 itakuja kama hivyo, then utaicopy. As you can see kama hapo nimesha copy address yangu, kwa hiyo nitakwenda kwenye ile hii, I mean katika hii Telegram au hii platform ambapo nitahitajika kuipaste hii link. So then mpaka hapo nimesha copy USDT TRC20 address. Kwa hapa nitakwenda kuweka kiasi ambacho mimi nataka kukitoa. As you can see pale palikuwa pameandikwa kiasi cha pesa ambacho kipo ni dola 60.53. Kwa hiyo nataka nitoe yote dola 60 point, yani nitoe dola 60 point hamsini na ngapi ni iache. So then hapa nitakwenda kugusa neno withdraw.
Na kitu kingine hapa cha addition ni kwamba hapo umeandikiwa system commission for withdraw is asilimia 2, not less than 6. Kwa hiyo kwamba kiasi chochote ambacho cha pesa utakitoa katika hii Telega utakatwa shilingi dola 6. Ukiwa na dola 10, ukizitoa dola hizo 10 utapata dola 4. Ukiwa na dola 20 ukizitoa hizo dola 20 utapata dola 14. Kwa inamaanisha wao system commission yao wanachukua dola 6. So kama mimi nina dola 60 hapa, wakichukua dola 6 yao mimi nitapata dola 54. Hicho ndio kiasi cha pesa ambacho mimi nitapata. Kwa hiyo kaa utambue kwamba commission yao au hela yao wanayowekata ni dola 6 wakati wewe unatoa pesa. So ukiwa na dola 100 ukizitoa utapata dola 94. So then hapa guys nitakwenda kugusa withdraw. Ukigusa withdraw then as you can see itarudi kama hivyo guys, utasubiri kidogo. Hapo umeambiwa confirm the withdraw by email. Kwa hiyo kwamba kuna message kwenye ile email ambayo umetumiwa, kwa hiyo unaenda kwa confirm. So hapa nitakwenda kuiconfirm. So hapa nitaficha kidogo kwa sababu ya usalama wangu. Na ukija kwenye email yako hapa unaweza ukaona kwamba confirm your withdraw request, type of type transfer type capitalist amount dola 60. Kwa kwamba umeambiwa for security reason confirm your account using the link which is available for 24 hours. Kwa hiyo utagusa hiyo linki kuiconfirm. So hapa mimi nitakwenda kuigusa hiyo link ili kuconfirm. Kwa hiyo hapo nitaigusa, itaload kama hivyo. Na zini kama hapo nimekwisha confirm. So guys, hapa nitasubiri baada ya masaa 24 pesa yangu itaingia kwenye account yangu ya Binance. Lakini pia umeambiwa hii naamini kutoa pesa inaweza kuchukua mpaka masaa 48.
Okay guys, baada ya masaa 48 kupita, as you can see kwamba nimeshapokea kiasi cha dola 54.01. Kiasi cha pesa nilichopokea ni dola 54, hicho 0.1 ni kiasi ambacho kilichokuwepo. Hata ukiingia katika history, ukiangalia kiasi ambacho kimekuwa deposited katika akaunti yangu hivi soon, katika siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2024 nimepokea kiasi cha dola 54. So guys, hii platform ni ya uhakika. Kama utakuwa unahitaji, hakikisha kwamba una follow au unafuata procedure zote ambazo nimeelekeza katika video hii na katika video za nyuma zilizopita. Ukiangalia katika video ambayo unaiona sasa hivi, katika siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024 nilipokea tena kiasi cha dola 41.63. Hichi ni kiasi cha pesa ambacho pia nimekipata kwa kutumia michongo ambayo pia nimetumia simu yangu, sikutumia nguvu kubwa. So kama utakuwa unahitaji kupata michongo kama hii, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata michongo kama hii kutokea kwetu kila siku. Till next time, bye. Make sure kwamba una subscribe na pia unatufollow katika social media zetu zote kama Joseph Leonard